Hii siyo siku ya gulio, bali umati wa watu katika kata ya Pugu Kigogo Freshi waliokusanyika hapa kushuhudia tukio hili lililowashangaza wengi baada ya mtuhumiwa kumshambulia mlinzi wake kwa kumchinja na vitu vyenye ncha kali kabla ya kutoroka. Ulinzi umeimarishwa hapa huku mikakati ya kumsaka mtuhumiwa ikifanyika. Hapa ni nyumba za biashara eneo hili la Pugu, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, eneo ambalo linadaiwa kwamba ndipo yalipofanyika mauaji yanayodaiwa bosi kumuua mfanyakazi wake ambaye huyu alikuwa ni mlinzi.
Akawa hana nia ya kufanya kazi, lakini kilichomshawishi ni alikuwa anamdai miezi miwili ya mshahara hajamlipa, hana tabia ya kulipa wafanyakazi. Kwa hiyo akajitia moyo kwamba nikirudi pale nikamaliza labda hizi siku mbili anaweza kanipa hela yangu ya miezi mitatu yote. Lakini kutokana na umaskini wetu wa Tanzania akawa anajipa moyo na vitu kama hivyo. Basi akawa ameingia kazini kwa mara ya kwanza jana. Alivyoingia mara kwanza jana usiku. Kwa hiyo kwenye mida ya usiku huu wa leo sasa kilichoendelea ndo hiki tulichokiona.
Aliyomchinja ni mlinzi wake, zeni katokomea na familia. Baba yake alikuja hapa kama kutuliza wananchi baada ya tukio kutokea, basi na wananchi wakamuunga naye wakawa wamemuua.
Tunachoomba serikali muingilie kati hili, tusaidieni, huyu mtu hatumtaki katika eneo letu hili.
Hili tukio bwana limeshtua mtaa na ni tukio ambalo limefanyika na ni tukio la kwanza kwa kweli kwa mtaa wangu wa Kigogo Fresh, na tunalaani sana hichi kitendo kwa kweli.
Mwishehe Zungo ni mdogo wa marehemu.
Na mwisho kuonana naye jana. Jana ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Yeye Yanga, mimi Simba. Mpaka analetea utani anasema bwana tumekupigeni 7. Naambia huo mpira tu ndugu yangu. Ah, basi freshi, mimi nipo naenda zangu kazini. Yeye kaja hapa kazini hapa hata miezi mitatu haijafika. Kaanza kazi mwezi wa juzi. Huu mwezi wa pili. Kuna hela alikuwa anadai hajalipwa. Umeona? Kwenye kufuatilia hela bosi sasa mwenye alompa kazi hapa alikuwa anamyayusha kwenye hela. Sisi kama sisi familia tukamwambia bwana, kwa sababu huyo kashakuletea vipengele hivyo achana na kazi. Akasema mimi siwezi kuacha kwa sababu mimi nadai. Inabidi niendelee madi nipate mshahara wangu. Umeona? Sasa jana ndo limekuja kutokea tukio hilo.
Wananchi hawakuishia kumuua baba mzazi wa mtuhumiwa, bali wakafanya uharibifu wa mali zake ikiwa ni pamoja na nyumba anayoishi, nyumba za biashara na kuchoma moto gari. Hata hivyo, taarifa rasmi za kipolisi kuhusu tukio hili bado hazijatolewa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.